Cha Mwanzo mlango wa 12 na mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nisome.
Bwana akamwambia Abraham,
Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa yako na nyumba ya babako,
toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha,
uende mpaka nchi nitakayokuonyesha,
nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa,
na kukufanya wewe kuwa taifa kubwa, na kukubariki na kulikuza jina lako, na uwe baraka.
na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikiao,
Nami nitawabariki wanaokubariki,
naye akulaanie nitamlaani,
naye akulaanie nitamlaani,
na katika wewe jamaa zote za dunia
na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
watabarikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumzia habari ya madhabahu ya uharibifu, jinsi ilivyo kikwazo cha kumiliki utajiri ndani ya agano. Abrahamu, Mungu alipomchagua ilibidi afanye ukombozi katika ardhi anayokaa, katika taifa analokaa. Na ndio maana tunaona maelezo yanasema, Bwana akaambia Abrahamu, kwa kweli nimekubariki, lakini pamoja na kukubariki kuna mambo fulani ya kuyafanya ili niweze baraka hizi ambazo ni ndani ya agano langu utakutana nayo. Toka katika nchi yako, katika jamaa yako na watu wa mji wako, nami nitakupeleka nikuonyeshe mahali nilipokuweka au nilipokusudia kukubariki, na nitakubariki wewe na jamaa ya mataifa yatabarikiwa, na uzao wa tumbo lako, na mataifa yote yatatoka vinywani mwako, nao watakuwa wamebarikiwa. Kwa kanuni hii, toka, si kaa, si endelea, toka. Kwa nini anaambiwa toka? Mungu anamtoa katika madhabahu za uharibifu. Hakuna kitu ambacho cha hatari kama madhabahu ya uharibifu, kwa sababu madhabahu imechukua hatima ya maisha ya mtu. Watu wengi wamekuwa wakifundisha habari zingine juu ya baraka na wanatamka vitu juu juu, lakini source ya mtu kutokufanikiwa ni madhabahu ya uharibifu. Ndio maana tunakuta Ibrahimu ni baba wa imani, lakini Mungu anasemaje juu ya baba wa imani? Anamwambia toka, hamwambii kaa, hamwambii leta hivi, hamwambii fanya hivi, anamwambia toka. Anamwambia toka katika madhabahu za mzee Tera. Maana baba yake Abraham alikuwa mtengeneza vinyago, kwa hiyo alikuwa na madhabahu ya miungu mingine, na kwa sababu alikuwa na madhabahu ya miungu mingine, hapakuwa na namna ya kuweza kumsaidia Abraham kuweza kubarikiwa baraka ndani ya agano, bali la kumsaidia ni kumtoa. Sasa watu wanaposema hivi toka, wanaanza kwamba ni kutoka na kutembea, lakini kutoka katika ulimwengu wa kiroho. Ulimwengu wa kiroho ndio unajengea madhabahu, na madhabahu ndio imeshika hatima. Ukisikia destiny ya mtu iwe katika madhabahu. Madhabahu ndio inaweza kumiliki na kusababisha ubarikiwe, na madhabahu ndio inaweza kumiliki na kusababisha usibarikiwe. Na utapambana, utaparangana sana, lakini utashangaa hakuna baraka. Ndio maana leo watu wameombewa mpaka wengine vipara vitatokea, lakini hakuna kinachoendelea, bado wataendelea kuishi na zile dozi tu. Kapake mafuta haya, nenda ukaimwagilie na maji haya, nenda chukua hivi, fanya hivi na hivi, haya fanya hivi na hivi na hivi, lakini hawatoki katika zile madhabahu. Mungu anamwambia Abrahamu, toka wewe katika madhabahu ya baba yako, katika madhabahu ya ukoo wa uzao wako, katika madhabahu ya taifa lako, nami nitakupa madhabahu za uharibifu. Na anapotolewa katika madhabahu za uharibifu, ndipo sasa anakaa na kuingia katika kujengoa madhabahu ya inayonena mema ambayo ni mfalme Kristo. Kwa sababu huwezi kutoka kwenye madhabahu ya uharibifu ukabaki hewani ukafanikiwa. Lazima ukitoka kwenye madhabahu ya uharibifu unaingia kwenye madhabahu inayonena mema. Na ndio maana Mungu alisema nitakupeleka katika nchi niliyoibunia na kukubariki. Maana yake ni kwamba Mungu baada ya kumtoa Abraham katika madhabahu ya kina Tera, Alikwenda akamjengea madhabahu ambayo atamtokea na kumbariki. Yaani alipomtoa ndipo anaendelea kuisikia sauti na kupewa direction za kufanikiwa. Leo watu wamekaa katika hizo madhabahu na wanaendelea kuombewa na wanaendelea kuabudu, lakini zile madhabahu zimewashikilia. Kwa nini zimewashikilia? Zina halali. Kwa nini zina halali? Hiyo miungu ya kwao inawafahamu. Hiyo miungu ya kwao haijaanzia ardhini. Hiyo miungu ya kwao imeanzia rohoni, na kwa sababu imeanzia rohoni, basi imemiliki rohoni. Na wale walipokuwa wakikaa madhabahu wakaambia, sisi tunakaa hapa na sisi watoto wetu tunamilikisha hapa, na ardhi hii itakuwa ya kwako na sisi tutakutii wewe. Ndio maana utakuta Mungu anamwambia Abraham, toka. Wewe unaambiwa toka. Kutoka kwa namna gani? Katika ulimwengu wa kiroho, kwa sababu madhabahu yenyewe katika ulimwengu wa damu na nyama. Na ndio maana ardhi hii inaambia, inasema kwenye ulimwengu wa kiroho, lakini haisemi katika ulimwengu wa damu na nyama. Ndio maana mtu akaambiwa vunja madhabahu za ardhi, anawaza kwamba labda ardhi mbona haisemi. Ardhi inasema, lakini katika ulimwengu wa kiroho. Ndio maana Abili alipouliwa na Kaini, ardhi ilizungumza na Mungu, na Mungu anamwambia Kaini, ndugu yako yuko wapi? Mbona nasikia sauti kutoka ardhini? Ardhi inaambia imekunywa damu, imechukua uhai wake, imekunywa damu ya ndugu yako. Ardhi inaongea. Mungu anamweleza habari Kaini mambo aliyofanya, akifikiri kwamba Mungu atajua. Kumbe ardhi imetoa ripoti, leo nimechukua damu ya Abili na sasa hivi nishakunywa, uhai wa Abili tayari umeondoka, maana nimekunywa damu. Lakini Kaini hajui. Kaini hajui kwa sababu hakuwa kiroho. Kaini alikuwa mtu wa mwilini, na kwa sababu alikuwa mtu wa mwilini anashangaa. Tena ndio ndugu yako yuko hapa, anasema sijui, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Bado anajitetea. Kwa nini anajitetea? Kwa sababu roho ya mauti imemshika. Madhabahu za uharibifu kazi inayofanya ni kuua mtu kiroho, asiweze kuongea kiroho, asisikilizwe kiroho, asipate ufunuo wa kiroho. Hiyo ndio kazi ya madhabahu za uharibifu, na ndio maana zinaitwa madhabahu za uharibifu. Biblia inasema Abrahamu akatoka kwenye madhabahu za uharibifu ya kina Tera, na alipotolewa kwenye madhabahu ya uharibifu ndipo akamsikia Mungu moja kwa moja. Na alipomsikia Mungu moja kwa moja, tunaona uzao wa Ibrahimu mpaka leo tunabarikiwa. Kwa nini tunabarikiwa? Kwa sababu nini? Tumepokea kwa jinsi ya Roho. Tunapozungumzia madhabahu ya kiroho, madhabahu za uharibifu ni katika ulimwengu wa kiroho. Hutaiona limejengwa pale, limekaa pale, hapana. Linanenewa, linazungumziwa, lina sauti, linaongea, linapigana. Haleluya! Nguvu ya madhabahu. Mungu anamtuma Yesu, anasema na Yesu mjumbe wa agano jipya, wa agano ya damu ya kunyunyizwa inayonena mema kuliko Habili. Habili damu yake inazungumzia kulipiwa kisasi katika madhabahu za uharibifu, lakini ya Yesu inazungumzia habari ya kunena mema, kwamba mtu akitolewa kwenye madhabahu za uharibifu basi aunganishwe katika madhabahu inayonena mema, na madhabahu ikinena mema yule mtu atakuwa sawa katika kutenda kwake. Haleluya! Sasa madhabahu za uharibifu watu wanazo na wanatembea nazo, na kwa sababu wanafundishwa vingine tofauti, si wamiliki. Sasa leo tunaona watu wamiliki. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu za uharibifu zimekamata nafsi zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tusome kitabu cha Wathesalonike, Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 23 mpaka 24. Wathesalonike mlango ule wa Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari ule mdogo wa 24, 23, 24. Nisomee.
Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa,
Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe mwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu mhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ni mwaminifu ambaye awaita, naye atafanya.
Yeye ni mwaminifu ambaye awaita naye atafanya. Mungu wa amani mwenyewe awatakase ninyi kabisa, roho zenu, nafsi zenu.
Miili yenu ili muweze kuwa kamili. Kumbe mtu kuwa kamili ni wakati ametakaswa. Mtu hakuwa kamili hakutakaswa. Anatakaswa na nini? Na madhabahu za uharibifu. Kwa sababu mtu kabla hajaokombolewa alikuwa kwenye madhabahu za baba, za babu, kabila, taifa lako. Na kwa sababu alikuwa kwenye hizo madhabahu, hizo madhabahu zinamlimiti kupokea baraka ndani ya agano. Tunapozungumzia baraka ndani ya agano, tunazungumzia baraka ambazo za Mungu aliye hai, ambaye amemtuma Kristo aje duniani, watakaomwamini waondoke katika anguko la Adamu, baraka nje ya agano, waingie katika baraka za Adamu kabla ya anguko, ambao ni Kristo wa Nazareti, ambao ametumwa awapatanishe tena. Haleluya! Tunapotumwa kupatanishwa tena, maana yake nini? Tunapatanishwa kurejeshewa tulivyochukuliwa. Sisi tumekwisha kuonekana kwamba hatuwezi kumiliki. Katika ulimwengu wa roho shetani anatukamata. Katika ulimwengu wa roho shetani anatutesa. Katika ulimwengu wa roho hakuna kitu ambacho tunafurukuta. Ndio maana watu wote wanakwenda kwa waganga wa kienyeji. Kwa nini wanakwenda kwa waganga wa kienyeji? Kwa sababu hawajatakaswa roho zao, hawajatakaswa nafsi zao. Nafsi kazi yake nini? Anaposema mtakaswe nafsi zenu, maana yake nafsi ndiyo ambao ni mhimizaji katika maendeleo. Nafsi ndiye mbeba maono na mafunuo ya kubarikiwa kwako katika ulimwengu wa kiroho. Na ndio maana nafsi inazungumziwa kwamba imechukua nyota tano. Nafsi kazi yake ni mhifadhi mkubwa wa nyota. Hauna kufanikiwa, tatizo ni kwamba nafsi yako imekamatwa. Nafsi yako ikikamatwa ni kama kibebea, mfuko umekamatwa. Kama ni almasi, almasi imeibiwa, lakini aliiba almasi alichukua mfuko wa almasi. Kwa hiyo nafsi kazi yake ni nini? Ni kuhifadhi karama. Kazi yake kuhifadhi nyota tano: nyota ya elimu, nyota ya maarifa, nyota ya utajiri, nyota ya kifalme, nyota ya kibali. Kwa hiyo hizo nyota zinasababisha mtu aweze kufanikiwa, lakini nafsi ya mtu ndio imekamata hiyo vitu, na kama imekamata, maana yake imekamata hatima. Yeye ndiye mtunzaji wa nyota tano na mhamasishaji juu ya maisha ya maendeleo yako. Ukiona mtu anashindwa hata kuendelea, nafsi yake haiko, ana nafsi bandia, kwa sababu nafsi inamilikiwa na miungu. Kwenu hakuna utajiri, kawaida miungu inakwenda kwao, hakuna utajiri. Kwa hiyo hata ungesoma au ukapata biashara ukaweza kufanya ukapata mtaji mkubwa, utaishia hewani. Kwa nini? Wakati wa kukusanya nafsi haina shida, lakini wakati wa kutumia nafsi ina shida. Kwa nini? Sio ya kwako inayotenda kazi, ni ile inayokumiliki. Ndio maana utakuta mtu anasema sisi ni majini makata, sisi ni majini mahaba, sisi ni majini mufilisi, mufilisi tuko hapa, sisi ni majini kashikashi, sisi ni majini kinyonga, sisi ni majini konokono, sisi ni majini makata. Mnafanya nini hapa? Tumetumwa tuweze kuhakikisha kwamba asimiliki. Aha. Kwa hiyo mmetumwa, maana yake kile ambacho ni original, nafsi original imetolewa, na imetolewa kipepo, na ilipotolewa kipepo aliyeruhusu ni ile miungu yenu, kwa sababu miungu ina guarantee hawa hawatakiwa tajirika. Unajua mchawi anapokuja haji kichwa kichwa, anakuja kupitia kuomba miungu ya kwenu, kwa sababu wachawi nao pia wana miungu. Kwa hiyo wanakwenda kama maspecialisti kwamba tunahitaji fulani tumfanyie hivi. Miungu mizimu, mnasemaje? Miungu anasema kwao kwenu hakuna utajiri. Kwa vile hakuna utajiri, tunaona amesoma, amekuwa profesa. Kwao hakuna utajiri, lakini tunaona amekuwa mfanyabiashara mkubwa. Tukiangalia kwao miungu imekataa. Tufanyeje? Ambia nendeni mkachukue nafsi. Basi wamemaliza. Wanachukua namba zako, wanasema password zako, wanauliza jina la mamako, jina la babako, jina lako, siku uliyozaliwa, wanapiga vitu vyao, wanamaliza, wanachukua nafsi tayari wamekunja mbali. Sasa ukishangaa kile unachokifanya kinapigwa chini, Kwa nini wamepiga chini? Kwa sababu kwenu kuna sheria, hakuna utajiri. Na kwa vile hakuna utajiri, wewe umepatia wapi utajiri? Maana ninyi mnatakiwa muishi katika mahema kama wana wa Karea. Nyinyi mnatakiwa muishi katika mahame. Nyinyi mnatakiwa muishi katika nyumba za ndogo ndogo kama vibanda vya kuku. Kwenu ndiko mnatakiwa muishi. Madhabahu zenu zinatambua hivyo. Pesa unatengeneza bloku kama hii, huwezi kuishi. Labda majini yaishi, na kama unaishi majini, lazima kwako majini yataishi. Kwa hiyo kwenye biashara lazima upigwe. Kwa nini? Kwa sababu nafsi yako haina uhalali wa kumiliki. Na kwa sababu haina uhalali wa kumiliki, upate mtu wa ufunuo wa kukusaidia. Ukikosa mtu wa ufunuo wa kukusaidia kuikomboa hiyo nafsi yako, utazikusanya lakini hazitadumu. Ndio maana tumekuta watu leo wamenunua magari, lakini magari umekuta kwenye magogo. Umenunua magari, gari la kwanza, gari la pili, gari la tatu, gari la nne, baadaye inaharibika yote, unaweka kwenye magogo. Hili linakula pesa, ukitengeneza gereji linakuja nakula pesa, ukitengeneza hivi linatengeneza, kwa hiyo wanaona unaozidi na kazi wanaiharibu, basi ndio inakaa unapaki. Kwa hiyo unapaki kwao, mzimu wa kwao una sharti, hakuna kumiliki. Na wengine wametoka kiharaka haraka, hawakuweza kuvunja madhabahu kama vile ambavyo Abraham ametoka. Hawajatoka katika mizimu ya kwao, hawajatoka katika mizimu ya ukoo wao, hawajatoka katika mizimu ya taifa lao. Na sasa hivi wanasema sisi tunataka tubarikiwe. Hakuna kubarikiwa, ukibarikiwa utanyang'anywa. Leo watu wananyang'anywa. Kama taifa lilisema hizi ni maskini, ukiwa na pesa nyingi unaambiwa unafunguliwa kesi ya uhujumu uchumi. Wewe pesa unajipatia wapi? Hiyo kazi yako tu umefanyia wapi? Kwa hiyo zinachukua sema huyo amepata pesa ya dhuluma, lakini wakati ukitafuta hata yeye mtu anasema pesa umepatia wapi, naye alikuwa hayuko. Lakini anasema wewe umepatia wapi? Sasa anakuwekea viwango vya nini? Unapokea mshahara kiasi gani? Mshahara sio unaosababisha mtu afanikiwe. Kinachosababisha mtu afanikiwe ni ulimwengu wa kiroho, ninyi mnaamini. Lakini kama taifa lenu nasema nchi yetu ni maskini, kama Tanzania nchi yetu ni maskini, nchi yetu ni maskini. Almasi inakuja kuchukuliwa na watu. Ukifika pale Shinyanga Maganza kuna almasi tele tangu wakati wa kina Williamson kutoka Canada, wanachukua almasi mpaka leo. Ukifika hapa Geita hapa kuna madhahabu kibao. Ukifika hapa juu Kahama kuna madhabahu mboga Buzwagi kibao. Madhahabu ukifika Tanzanite hapa Merali imejaa kibao. Lakini wanasema Tanzania si ni maskini, sisi ni maskini. Ukifika hapa mafuta yamejaa kibao. Ukifika hapa maziwa yamejaa kibao. Ukifika hapa bahari iko hapa kando. Lakini unashangaa wanasema sisi ni maskini. Kwa nini? Madhabahu iliyojengwa maskini. Kwa nini wanajenga madhabahu ya maskini? Kwa sababu muasisi alikuwa maskini. Na kwa sababu alikuwa maskini, basi amesema na madhabahu ya maskini. Unajua ukiwa na mfalme tajiri, na wewe pia madhabahu inakuwa utajiri. Ukiwa unasimama na mfalme muuaji, na watu wanauliwa. Ukisimama na mfalme tajiri, na nyewe mnakuwa matajiri. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu zimebeba hatima ya wale watu. Na ndio maana tunakuta Tanzania leo hawatumiliki. Na ukimiliki unauliza ulizipatia wapi hizi pesa? Nakumbuka mwaka huu, sijui ulikuwa mwaka gani ule za Azimio la Arusha, watu walikimbia na wengine walikufa sana. Mrema akasema pesa, pesa, tunataka pesa. Watu ambao kupata pesa kwa uhalali lazima warudishe. Watu walikuwa wanajiua kule Arusha, Wahindi walikuwa wanajiua, Waarabu walikuwa wanachanganyikiwa, mataifa wanatupa pesa kwenye maji, masukari yanatupwa kwenye maji, mafuta yanatupwa. Maana watu wamechanganyikiwa kwa sababu gani? Madhabahu ya taifa imeinuka, haitaki kuona utajiri. Madhabahu ya taifa ilipoinuka haitaki kuona utajiri. Hata watu waliotoka nchi za nje ilibidi wajiue na wakimbie, akimbize mali zao. Ndio sasa tunakuta taifa la Tanzania ikawa maskini mpaka leo. Kwa nini maskini? Muasisi wa taifa hili alikuwa maskini, ndio maana akawaingizia watu kwamba sisi ni maskini. Pasipo mzungu, pasipo mfadhili hatuwezi kuendelea. Mpaka leo ile falsafa ya maskini imejaa Tanzania, lakini Tanzania imejaza migodi ya almasi, marubi, matazanaiti, magesi, songosongo, korosho, kotora imejaa tele, kila kitu, mafuta yamejaa tele, kila kitu kimejaa. Lakini hizi ni maskini. Kwa nini? Ni madhabahu. Sasa hiyo madhabahu isipobomolewa, nafsi yako haiwezi kumiliki. Maana nini? Hiyo madhabahu imeshika nafsi yako. Haya, kuna madhabahu vidogo vya ukoo. Kuna ukoo ambao wao ni maskini.
Kuna ukoo ambao wao ni walevi tu. Kuna ukoo wao kazi kuoa tu, kuoa na kuoana tu. Wao ni wakishakuwa watoto wakubwa kuoana tu. Akipata pesa kidogo anaongeza mke wa kwanza, akipata pesa kidogo anaongeza mke wa pili, akipata kidogo anaongeza mke wa tatu. Wao kazi yao ni kuoana tu, hawana kingine. Madhabahu zao ni za uasherati. Sasa umezaliwa katika madhabahu hayo, alafu unasema mimi sitaki uasherati, mimi sitaki kuoa kuongeza mke. Basi angalia utakavyoanguka mpaka utachoka, kwa sababu ya madhabahu inataka uoe tu. Inaitwa madhabahu za ajabu za uasherati na uzinzi. Lakini kuna madhabahu ya kufa kabla ya wakati. Madhabahu ya kufa kabla ya wakati, watu wa namna hiyo ni watu wa kuuana. Na inatokana nini? Taifa lililotaka kupigana vita, wakapata ukombozi kwa vita, lazima wauane. Na wengine kwa sababu hizo madhabahu zinaendelea, anayerithi hajui kubomoa, anayerithi hawezi kuondoa. Taifa utakuta taifa linakuwa na vita kila siku. Angalia Kongo. Kongo ni matajiri, almasi ziko juu juu, shaba ziko juu juu, misitu ndio usizungumze, mabao yamejaa kibao. Ukiangalia dhahabu ziko juu juu, ukiangalia nini, almasi ziko juu juu, lakini Wakongo wenyewe wanakimbia si kawaida. Kwa nini wanakimbia? Madhabahu. Madhabahu haziruhusu wao watawale. Madhabahu zinaruhusu watu kuja wachukue. Ndio maana wanafukuzwa kama manyani, kwa sababu wao hawaruhusiwi. Lakini akitokea Mkongo mwenye akili nzuri akajua tatizo hatumiliki kwa sababu ya madhabahu, tumefanya wakimbizi, anaweza kuzungumza zile madhabahu, na anapotoka kwenye ile madhabahu lazima anamiliki. Hata si Watanzania tunaweza kumiliki. Tukiondoa dhana ya madhabahu inayosema Watanzania ni maskini, lazima tumiliki. Kwa nini? Kwa sababu hatima ya maisha ya mtu yao kwenye madhabahu. Hatima ya maisha ya mtu hayo katika akili. Ndio maana watu wamesoma. Leo tuna maprofesa wengi Tanzania, lakini asipoajiriwa hana kazi. Leo tuna madaktari wengi, madokta wengi wa falsafa, madokta wa afya, lakini asipoajiriwa naye anapiga mtaani tu. Leo tuko na watu ambao wana degree, watu ambao ni maloya haya, mahakimu, wanasheria, mawakili hawa ambao pia ni mahakimu, lakini asipoajiriwa hana chochote. Kwa nini? Kwa sababu akili yake imekuwa dormant. Tukisema hizi ni maskini, maana akili yetu ni dormant, yaani ninyi hamna chochote. Kwa hiyo ninyi unasoma ili uajiriwe uwe mtumwa, ndio maana yake. Lakini tunaona kinacholeta shida si kusoma, kinacholeta shida ni madhabahu za ufukara na maskini imekamata. Kwa nini? Nafsi zimekamatwa zikawekwa mahali. Kuzimu inajua Tanzania, Watanzania watakuwa wamiliki. Kwa hiyo watu kuja, anakuja, anawekeza, anapata mali, anaondoka, hana shida. Lakini wewe hebu kuwa na ndege, wewe hebu kuwa na pesa. Pesa hizo umepatia wapi? Pesa hizo umepatia wapi? Unapeleka wapi? Hapana, wanafanya hivyo kwa sababu hao wanaozungumza hivyo, zile madhabahu zinakuinukia kwa sababu hukuzivunja. Na ukishindwa kuzivunja madhabahu, pesa huwezi kuikamata. Na ndio maana leo tumeona watu wengi wanatafuta pesa lakini hawana pesa, wanaipata pesa lakini wanakula kama mende, wanafanya kazi kama tembo. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu zimewashikilia. Tanzania tunatakiwa tutoke kwenye madhabahu mliyosema hizi ni maskini, hizi ni matajiri wasio wa kawaida, hizi tuna neema. Maana mtu akishakuwa na Mungu ana majibu katika maisha yake.
Amen.
Baraka haziji kwa sababu ya nini, inakuja kwa sababu ya Mungu. Tuna madhabahu inayonena mema. Moja madhabahu za uharibifu zikivunjwa katika taifa la Tanzania, utakuta wataanza kusitawi, watakwenda mbali sana. Lakini madhabahu zisipovunjwa, taifa la Tanzania watapeleka watoto shule, watafungua shule, wanasema jamani, hizi ni za elimu maalum, hizi jamani shule hizi ni kayumba, hizi sijui ni kayumba, hizi inapanda juu zinashuka. Hizo ni lugha. Kilichoshika watu hizo madhabahu za uharibifu ambazo zimeanza na waasisi, hizo madhabahu za uharibifu zinaendelea kuweza kuwa. Jamani, hebu tutafute jamani, tutafute wasia. Wasia wa baba wa taifa. Wasia unasemaje wa baba wa taifa? Unasema sisi ni maskini, sisi ni wajinga, sisi tunaumwa. Oho. Kumbe waasisi wa baba wa taifa anataka kila wakati aeleze habari ya madhabahu. Hizo madhabahu zinasema sisi ni wajinga. Kwa jina la Yesu hizo madhabahu tunazibadilisha, tunazibomoa kwa jina la Yesu. Watanzania sio wajinga na watakuwa wajinga, maana tuna Mungu aliye hai. Haleluya. Mataifa yanasema kwamba Tanzania ni shamba la Haiwezekani. Sisi wa Tanzania tunatakiwa tuvune, tuuze, tukauze na kuuza na kuwa matajiri, maana sisi tuna Mungu aliye hai. Na ndio kazi ya Injili. Tunataka kila mtu nafsi yake ikombolewe. Nafsi yako ikikombolewa utakuwa wa kawaida. Nafsi yako ikikombolewa ukapata nafsi ukarejesha, alafu ukapata madhabahu inayonena mema. Kila mtoto, kila mtu mzima, kila anayefanya kitu vitaongezeka na kuzidi. Ndio maana hapa tunahubiri Injili kamili. Toka kwenye madhabahu za uharibifu. Ibrahimu anaambiwa toka kwenye madhabahu za uharibifu, hizo nimesababisha babako, kwa sababu ameabudu miungu, amekuwa maskini wa kutupwa. Watu wanapoabudu miungu ndio umaskini wa kutupwa unatokea, kwa sababu unakuwa na laana. Biblia inasema Mungu mwenyewe amani awatakase ninyi nafsi zenu. Nafsi inakamatwa. Nafsi inapokuwa imekamatwa, unapewa nafsi bandia. Mwingine utakuta ukikemea anasema mimi ni nyoka. Hapo umetoka. Unajua nyoka ina lugha yake. Yaani kama hutakuwa na elimu kuhusu viumbe vya kiroho, hutaweza kufanya huduma. Na ushangaa watu wengine wakiwa na elimu ya kiroho wanasema mbona wanajua hiki? Mbona wanajua? Ili niweze kuwakomboa watu. Huwezi kuwakomboa kumtoa mtu mahali na hujui kinachomshika. Nyoka zina sauti zake. Hata maji ina sauti yake. Hata ardhi ina sauti yake. Utakuta mtu unamkemea katika Yesu, tayari anakuambia mimi ni jini bahari. Jini bahari akiwepo, jini bahari mwenyewe haongei. Jini bahari anafanya hivi. Ukimkemea anafanya hivi. Sasa kama hujui zile lugha, bwana sasa mbona anayumba yumba, mbona haanguki, mbona anayumba yumba, au ni jini bahari. Manake ni wimbi iliyoko inabeba meli. Manake ni wimbi unabeba wanyangumi. Manake ni wimbi ambalo halishindwi. Au ni jini bahari. Haya jini bahari ondoka, jini bahari anaondoka na kuacha. Lazima ujue jini wewe toka hapa toka. Utakemea mpaka asubuhi. Huyo ni nyoka. Nyoka kabila gani? Mzimu. Nyoka kabila gani? Mchawi. Lazima ujue, usijue lugha za roho, maana lugha za roho ndio inayosababisha kubatilisha, kuleta kitu halisi. Wewe nani amepata vichomi vichomi au jini makata? Anasema mbona jamani anajua majini, labda majini yanatutupia. Hapana, yanachomolewa. Hakuna ufalme uliofitirika ukasimama. Ninapoeleza hivi ni kwamba hayo ndio yanaitwa manafsi ambayo yaliyokaa. Wewe nani? Mimi jini simba. Kuna mama mmoja kule Arusha, hey, ameteseka, anaishi kwa kikombe cha kahawa. Mimi nikakutana, ametoka kwao Singida, na alipotoka Singida akaja Arusha, akafika katika huduma ya kwetu. Yule mama amekuwa mwembamba. Alipokuwa mwembamba anaitwa Mama Musa. Amekuwa mwembamba, lakini yule mama ana nguvu si za mwanadamu wa kawaida. Akikemewa, hata watu wakishika mikono watu tatu tatu sita ikifanya namna hii, wanaamka wanapigwa shoti kama transformer na warudi tena. Kwa hiyo yule mama anamwogopa kembamba kweli, kakanalia. Anasema alipokuwa akasema, jamani mtamweza huyu? Anakemewa na watu sita, anawapiga shoti wanaondoka, mtaweza? Tukamwambia sio tunaweza, Yesu yuko hapa. Piga mapepo, akalia. Akasema sisi ni mzimu, mzimu wa bibi, mzimu wa babu, tunataka damu ya kuku, maana sisi ni kiti. Kwa hiyo nyinyi mko bibi na babu, huyu kiti chetu. Wengine wanasema sisi ni jini simba wa kike na wa kiume. Hata nikamwambia haya babu, bibi ondoka. Bibi akaondoka, sema ninataka damu, ninataka damu, damu ya kuku, damu ya kuku. Mimi bibi yake niliingia, nataka damu ya kuku na kondoo na kuku ya kuku. Nikamwambia hapa hakuna damu ya kuku, kuna damu ya Yesu. Piga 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 piga. Akasema haya. Akasema lakini sisi tumebaki wawili hapa. Si akageuka, akageuka hapa akawa kembamba, hapa akajaza, hapa akajaza, alafu macho akawa akageuka hivi, yanakuwa kama simba anayeangalia kwenye giza, kama taa. Mimi nakwambia watu walikimbia. Yaani kama wewe sio mchungaji maarufu unakimbia hata wewe. Amepanuka simba kabisa, hapa mwembamba na hapa kidogo, hapa ndio usizungumze, hapa pamejaa hasa. Na macho akikutazama hivi sio mwanadamu tena. Tunataka nyama, tunataka nyama, tunataka nyama. Sisi ni simba, tunataka nyama, tunataka ngorongoro, tunataka nyama. Nikamwambia hamna cha nyama hapa, mnatoka. Mwingine ondoka. Sasa mimi ni simba wa kiume, Mimi si wa kume, mimi nataka nyama, sitoki bila nyama. Kama hamtaki mtabiri ondoke saa 2 za usiku. Mimi nataka yani kuanzia saa 8 za mchana tukae mpaka saa 2 za usiku kabisa. Hapa haiwezekani. Alipotoka yule simba, basi akasema ngoja basi niondoke. Tulikuwa na majini rohani, akapiga magoti. Alipiga hapa mpaka pale. Inaendelea ile ngoma. Hao majini marohani. Ha, mama akiwa niko hapa. Naambia uko hapa. Ha, jamani. Kwa sababu gani? Mama amechukuliwa. Lakini yule mama alichukuliwa kwa sababu gani? Yule mama alikuwa na nyota ya utajiri. Alipokuwa na nyota ya utajiri, kuna kiongozi mmoja wa dini alitaka kumuoa ili awe mke wa pili, lakini ashike ile nyota. Mama alipokataa akamwambia utanitambua. Kwa hiyo anaishi kwa kikombe cha kahawa, hali chakula, lakini amejaziwa fulu majini. Sasa yule mama nafsi yake imechukuliwa. Ina maana yule kiongozi anaishi tena. Yule kiongozi ana maduka ya kukoboa mashine, ana mashine ya kusaga, mashine ya kukoboa. Ni mstaarabu ukimwona, kila saa uko hivi, kila saa uko hivi. Kumbe amechukua nafsi za watu, nafsi ndio kule kwenye maduka. Kwa hiyo kule kwenye maduka, kwenye mashine ya kukoboa, watu wanakwenda kupiga foleni. Kwa sababu nafsi ya mama iko pale. Na kwa sababu nafsi ya mama iko pale, anaendelea kuvuta wateja, maana nyota yake ni utajiri. Na ndio maana nakuambia kwamba nafsi isipokombolewa hauwezi kuwa tajiri, maana hiyo ndio madhabahu inayoshikilia watu. Yamekuwa ahadi zimejaa, lakini lazima ukomboe. Usipokomboa hakuna asubuhi. Watu watakuwa wamekaa na kuambia wanaomba, mwagilia roho, mwagilia maji, sijui fanya hivi, chukua mandazi, chukua pepo, utachelewa. Lazima madhabahu zibomolewe. Hizo za Ibrahimu anambia toka, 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 toka kwenye madhabahu ya wazazi wako, toka kwenye madhabahu ya taifa, toka kwenye madhabahu ya kabila yako, ili uweze kupokea kitu halisi. Na kitu halisi ni maroho yale yaliyokuwa yamechukua nafasi ya nafsi yako, yaondoke, nafsi yako rejee. Nafsi yako ikirejea, hutakuwa mtu wa kawaida. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome kitabu kile cha Yohana mlango wa 11 mstari wa 43 mpaka 48. Madhabahu. Madhabahu ni kifungo kikubwa kinachosababisha mtu asimiliki. Madhabahu ni kifungo kinachosababisha ukose amani, hatima, unakosa hatima. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee hapo, nisomee hapo kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 11 mstari wa 43 mpaka 44.
Naye akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje.
Naye akisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro njoo huku.
Akatoka nje yule aliyekufa,
Akatoka yule aliyekufa, amefungwa sana miguuni na mikono, na uso wake umefungwa leso.
amefungwa sanda miguuni na mikononi na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache aende zake.
Na Yesu akamwambia, mfungueni, kamwache aende zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama, umesema unaitwa nani? Oh. Paulina, usiondoke haraka. Natakiwa ufunguliwe, kuna kifungo kinachosababisha usimiliki. Kwa hiyo Yesu, wewe ulipokuja ukasema nimesikia wimbo, si wimbo, Yesu amekuita, kuna kifungo natakiwa kifungike hapo. Kikifunguliwa hapo utakuwa Paulina wa kawaida, utakuwa Paulina wa Yesu. Biblia inasema Yesu akasema, mfungue leso, mfungueni leso, mfungueni sanda, aende zake. Aende wapi? Kumiliki. Maana baraka za Ibrahimu na Isaka na Yakobo au Israeli sio katika kurithi ndani ya baraka ndani ya agano, haziko nje. Kwa hiyo mtu yote ambaye amefungwa hajafunguliwa hawezi kumiliki. Kwa sababu gani? Kuna wengine badala yake wanaomiliki, na hawa wanaomiliki badala yake kuna kanuni. Yesu ndio maana tunaona alipofufuka hakutoka na sanda na leso. Alitoka Yesu, aliacha masanda maleso kule, wakamwona Yesu na hata wale walinzi wakawa kama wamekufa. Alafu akaondoka akasema, waambieni Petro na wanafunzi wake wanifuate Galilaya utaniona. Yesu ametoka ana sanda na leso. Leo watu wameokoka, wamempokea Yesu kama Bwana Mwokozi katika maisha yao, lakini wana sanda na leso. Ndio maana mapepo yanawashindia. Kwa nini? Hawajafunguliwa zile sanda, hawajafunguliwa sanda. Sanda za mikononi zinawakilisha ni kifungo cha utajiri. Nafsi yako kama hujakomboa Bwana, huwezi kusurvive. Utakaa, utaombewa, utachoka, lakini ukipata pesa emergency inatokea. Ukipata pesa emergency inatokea. Maana yake unaitwa chuma ulete, chuma ulete, yani chuma kule tajiri, tupe sisi tuendelee. Chuma kule tajiri, lete tuendelee. Na huku pwani si unaona watu wanaofuga majini. Watu wanaofuga majini utakuta wanacheza mchana kutwa. Pwani hiyo, ukifika Mombasa, ukifika maeneo yote kule Zanzibar, ukifika kule chini kule Tanga, ukifika maeneo mbalimbali, watu wanacheza mabao tiki tiki tiki. Hebu wafuate, unafikiri utaweza? Wenzako wakicheza mabao mchana, kuna maleta wanaochukua pesa kule vibandani, kule kule kwenye maduka, kule katika nini masoko wanachukua. Nilikuwa Arusha, mama mmoja akaja, nikamtazama hivi pa. Nilipomtazama nikaona kwenye kibanda chake kuna chuma ulete. Ule chuma ulete, nikamwambia mama, pesa zako zinachukuliwa. Na zinachukuliwa kwa siku mara hizi mara mbili. Unachukuliwa saa 6, saa ya kwenda kula watu. Watu wanachukua ile pesa. Saa 12 ukifunga, watu wanachukua ile pesa. Na pale kwenye mfuko wako kuna kitu kiko. Unajua tumefika pale, tumeona kitu cha ajabu. Kuna kitu kama konokono lile la konokono limekaa la kijingajinga. Halafu wao hawachukui noti, inachukuliwa zile masiva cha. Kama ni 500 cha inachukuliwa. Inakuwa inachukuliwa cha inachukuliwa. Inakuwa inachukuliwa cha inachukuliwa. Sasa zikichukuliwa zile zingine zinafuata emergency nyuma. Kwa hiyo yule mtu anakuambia anapata pesa, lakini sijui zinapokwenda. Nikipata pesa kunatokea matumizi ambayo sijui yanatokeaje, lakini jioni sina pesa. Nini? Hata watu wanaodai wanakuja wanachukua, sina pesa. Lakini kumbe nafsi yake ilikamatwa. Chuma ulete wanaocheza, wenzako wanacheza mabao mchana, lakini chuma ulete kule anachukua. Mchana akifika, mama habari, jioni amejaza mafurushi ya viazi, amejaza mafurushi ya makaroti, amejaza mafurushi ya mafuta na kila kitu. Akija anapokelewa, kitambi kiko huko. Kumbe ni pesa za watu ambao zimechukuliwa. Ninyi mnafikiri hawana kazi, wana kazi. Wenzako akikaa hapa, wenzako kule anachukua pesa. Haya majina yanaitwa majini muflis. Unaposikia jini muflis, maana yake kazi yake anakufilisi. Sasa wewe kama hujui, wewe endelea kukaa, lakini huu ni ulimwengu wa kiroho. Ulimwengu wa kiroho una viumbe ambavyo vinaosababisha kama madhabahu yako ni uharibifu huwezi kumiliki, lakini kama madhabahu yako inaenda mema, yale mufilisi hawezi kuchukua pesa yako, kwa sababu malaika analinda pesa zako hapa. Pesa zinaingia, malaika analinda. Lakini kama wewe una mufilisi yuko hapa anachukua pesa. Kwa nini? Madhabahu za uharibifu. Kwa nini hujazivunja hizo madhabahu? Kwa nini hujajifunza? Kwa sababu hujajua kwamba nafsi yako ina thamani. Biblia inayosema mwacheni ende zake. Kwa nini anatakiwa afunguliwe sana na Yesu ende zake? Ni ili aweze kusikia sauti ya Mungu, aweze kupokea maarifa ya Mungu, alafu aweze kuona utukufu wa Mungu, na ili sasa nafsi yake sasa iweze kufanya kazi. Maana kazi nyingine ya nafsi anaitwa Bwana mipango na mhamasishaji katika mipango ya kufanikiwa. Hiyo nafsi ukishaona unalala mpaka saa 4, chunga nafsi yako haiko. Kwa hiyo unalala. Tajiri halali, tajiri analala saa 6, saa 7, saa 8, saa 9 tajiri anaamka. Wewe unalala kuanzia saa ngapi? Unalala saa 3 mpaka saa 12, na saa nyingine unaamka kidogo unarudi unalala. Nasema haka apendaye usingizi hakika atakuwa maskini. Watu wanasema mimi na usingizi kweli. Sio usingizi wa kawaida. Nafsi imekamatwa. Maana nafsi ikiwa imekamatwa haikupi kuhamasisha. Hata wengine kwa nini hawezi kuomba? Hata sasa hivi kuna ibada wala fua. Nafsi yao imechukuliwa. Kwa nini imechukuliwa? Hatakiwi apate ufunuo. Maana kazi ya nafsi nyingine ukitoka katika kuhifadhi, kuhamasisha, nafsi yake inachukua maarifa. Nafsi ya mtu ndio inachukua maarifa. Ukishaona anapata neno la Mungu, unalala usingizi, hayaingii, elewa kwamba nafsi yako imechukuliwa. Kwa hiyo haipati ufunuo. Unang'ang'ana sana, lakini nafsi inakataa. Kwa hiyo unakataa, sio ya kwako, nafsi ya mharabu. Kwa hiyo nafsi inaitwa jini, inaitwa jini mharabu. Jini mharabu kazi yake ni kuharibu vitu. Ogopa sana ukitumia jini mharabu, ataharibu kila kitu. Yaani inaitwa jini mharibifu au inaitwa jini halifu. Mharibifu, mharabu, mharibifu. Jini mharibifu au jini halifu, kazi ya ile jini ni kazi ngumu sana.
Usiombe kama una ulinzi ukatumia jini halifu. Jini halifu ana kazi kubwa sana, kuangusha ndege, kuangusha meli, kugonganisha matreni, kugonganisha magari na kumua mtu binafsi. Huyo jini halifu anaweza kuja hapa, anaweza akalipua nyumba. Anaitwa jini halifu, maana yake yeye ni jini la uharibifu, na huyo ndiye anaitwa mharabu. Huyo ili uweze kupigwa na mharabu, ulinzi au uvuli wa Mungu unapoondoka, mharabu anakuja. Ukasikia na anatuma mharabu, maanake kwamba ulinzi hakuna, na mharabu akija atapiga afya, atapiga uchumi, atapiga kila kitu, atakusababisha kabisa. Kwa sababu gani? Anaitwa jini halifu, mharibifu, jambazi mkubwa. Na huyo ni jini ambaye ana nguvu, na huyo jini akiingia kwa mtu amwachii, na hata uende kila mahali ni mpaka uweze kuondoa madhabahu za uharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ndipo tunatakiwa tuangalie mambo haya. Hawa walioambiwa kwamba wanafungua leso waende zao, maana yake ni kwamba wanatakiwa wamilikishwe. Tunapokosa ufunuo wa kimungu, hatuko tayari kuchukua maono. Unajua kinachosababisha mtu afanikiwe si kuomba sana. Kuomba kuko katika kupata nguvu. Yaani ni sawa na mtu ambaye anayekwenda kupigana na adui, lakini anapiga mazoezi, inua chuma, mifupa, nini, kifua kinapanuka, kwamba na ukipiga hivi mtu anaanguka, si ndio? Lakini inakutegemea unayekwenda kupigana naye. Anaweza awe anakwepa si kawaida, alafu unatuma mangumi unaanguka mwenyewe, alafu anakupigia za nyuma. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ni sehemu ya kwanza kuwa na nguvu. Lakini Mungu hapigani tu na nguvu, anataka maarifa. Ndio maana anasema Mungu akupa akili njema, Mungu akupa akili njema. Kwa nini unapewa akili njema? Upate ufunuo, ili ukipiga usipige hewa, upige ngumi. Paulo anasema sipigi hewa, napiga ngumi, napiga sawa sawa. Maana yake ulenge pale pale kwenye target. Na adui anataka uwe na nguvu, lakini usilenge target. Maana yake usipige mahali halisi. Na ndio maana sasa hataki watu wenye ufunuo. Maana mtu mwenye ufunuo nguvu zake haitumii kwa hasara, anakuwa kama sniper. Sniper hatumii risasi zake nyingi. Kosa sniper anakuambia kwa nini unaharibu risasi. Lakini hawa maaskari wa kawaida wanapiga tu pu, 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 kwa sababu ya uoga. Lakini sniper risasi moja haipotezi. Kwa hiyo sniper huyo unakuwa kama sniper, ukiwa na maarifa kama sniper, umeambiwa kisha kwamba yule mtu anakufa. Sniper ukiambia ule mtu anakufa, analenga maeneo mawili tu, anapiga kwenye moyo au anapiga kwenye ubongo, basi amemaliza. Kwa hiyo anakuja rati kama una gari anakuvuta hivi, akipata hapa anapasua kichwa. Hata ukisema jamani tumpeleke hospitali, umechelewa. Maana ameambiwa yule mtu atakiwa afanyaje, aishi. Kama ni hivyo, piga hapa, moyo unapasuliwa, hamna chochote, akifikishwa amekufa. Lakini ambiwa huyu mtu anatakiwa atekwe, ana sehemu ya kupiga, atapigwa mguu, atapigwa mkono, atapigwa bega, atakuwa hivi, atakamatwa, atakuwa mateka. Kwa hiyo lazima mtu mwenye ufunuo kama sniper, yani mlenga shabaha ambaye hakosei, risasi yake ni kosa kuanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunapokuwa hapa kupata maarifa, tunatakiwa tuwe askari ambao wenye ujuzi wa kupigana. Maana yake kusema napiga kitu fulani, ukikosa, maana ukikikosa kitakimbia. Ukikosa nacho kitakimbia. Na kikimbia leo kwamba bado vita vikali. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tupate ufunuo. Ufunuo wa kuweza kumiliki utajiri ndani ya agano, lazima kuvunja madhabahu. Ukishinda kuvunja madhabahu hautaweza kusurvive. Ukishinda kuvunja madhabahu utaweza wenzako wameanza nyuma watakupita. Hakuna kitu kinachoudhi kama hicho. Uanze nyuma wenzako, uwe wa kwanza alafu wenzako wakupite. Unajua unakuwa na maswali kweli. Hivi wao walinipita pitaje? Tulikuwa tukisali na wao, tulikuwa tunakemea pepo, tulikuwa tunafanya hivi, tulikuwa tunakesha wote. Hasa imekuwa kuwaje? Hasa imekuwa kuwaje? Kumbe tatizo umeshindwa kuweza kuwa na stamina ya sniper. Sniper wanafundishwa stamina ya kubeba bunduki masaa yote wasichoke. Kwa hiyo anapewa mazoezi. Si nimechoka. Ukichoka adui amepita. Kwa hiyo wewe ni hapa, kama ni hapa ni hapa. Kila saa kweli. Amekuja hana bahati. Akija ndio kazi imefanyaje? Ujira umeingia, unampasua. Sasa lazima tuwe hivyo katika mkuranga hii, utajiri na heshima huko mikononi mwetu.
Lakini tunatakiwa tufundishwe tuwe masniper. Dar es Salaam hii, Tanzania hii, utajiri na heshima uko mikononi mwetu. Mataifa yote utajiri na heshima uko mikononi mwetu. Lakini lazima tuwe wawindaji hodari, tuwe ma professional. Masniper ni maprofessional, maana wanalenga kitu halisi, na ndio maana tunataka kila nafsi ikombolewe, ili utajiri ukija huwezi kunyang'anywa. Ndio maana tunataka watu wakombolewe nafsi zao, maana madhabahu za uharibifu ndio sosi ya kutokumiliki kwako. Hakuna kitu kingine. Unaona jinsi Mungu alivyo ajabu. Yeye hashughuliki na matatizo, hashughuliki kupambana na matatizo. Ni kuombea mpaka nikukanyage. Hamjaona kule kwenye mitandao mtu anakanyagwa mgongo, unaombewa mpaka unakanyagwa kwenye mgongo, mara unapiga teki kuu la tumbo, eti ndio kuombewa. Sasa kama mama mjamzito kamimba sikataharibika, kwa jina la Yesu unapewa puu kule chini puu, mara haya kaa hapo. Mtumishi wa Bwana hatakiwe akamani akanyage ardhi, mtumishi anakaa kwenye mgongo wakati kuvunja kiuno. Wewe ndio eti utajiri. Utajiri gani huo? Hapa Mungu anataka mtu awe na revelation. Akitoka anajua sikukomboa nafsi yangu, sasa natakiwa nikomboe nafsi yangu ili niweze kuwa standby, ili nikikamata vitu vinaweza kukaa, vinaweza kuongezeka, naweza kufanikiwa, maongezeko ya utajiri, maongezeko ya watoto, maongezeko ya kila kitu, maongezeko ya huduma, maongezeko ya miaka utokapo, na yako katika nafsi ya mtu. Maana mtu ajionavyo ndivyo alivyo. Sasa wewe unaweza kuona upilot lakini unashangaa hata pikipiki hutaendesha. Hakuna watu wameota mimi naendesha ndege, mimi naendesha treni, mimi ni askari mkubwa, mimi nikiangalia ni nesi, lakini hatakuwa nesi, atakuwa mama anayefagia nini? Anayefagia nini? Mavi ya mbuzi, mavi ya ng'ombe. Kwa nini? Kwa sababu nafsi imekamatwa hiyo kwenye mavi ya mbuzi. Na ndio maana utakuta mtu yuko hapa mjini, mjini hakuna mbuzi. Lakini unamshangaa anaota yuko kule nyumbani, kama kwao na mifugo utakuta anafagia mifugo, anafagilia mavi ya ng'ombe, anafagia mavi ya mbuzi. Ah, jamani, mavi ya ng'ombe ya mbuzi. Mara utakuta amevaa rubega au amevaa kule huko machungani anachunga. Anasema jamani, nimeota jamani nikiwa kule Kilimanjaro, nimeota jamani nikiwa kule Usukumani na nafagia mavi ya ng'ombe, mavi ya mbuzi jamani. Nimeota jamani nikikamua ng'ombe. Huko hakuna ng'ombe. Elewa nafsi yako, unajua tatizo liko nafsi yako umeacha kule kwenye mizimu ya kwenu. Mizimu inakamata nafsi yako, ndio maana unajiona uko kule, na ndio maana watu wa namna hiyo hawezi kufanikiwa. Kwa sababu wao wamegawanywa, wanaishi na kiumbe kingine, lakini nafsi zao ziko kule nyumbani. Nani anayeng'ang'ania kule? Alikata, hajakatwa kitovu. Kwa hiyo nafsi inabaki tunakaa hapa. Baadaye akikasiwa sema, heri nirudi tu nyumbani kwetu bwana, mimi siwezi kunyanyasika, nirudi nyumbani kwetu. Huyo kagari anarudi nyumbani. Mimi niko tayari nimsaidie mama, niko tayari nimsaidie baba. Baba hana shida na wewe, mama hana shida na wewe. Baba na mama wamemaliza kazi yao, nenda ukatafute maisha, wasaidie visukari, wasaidie suti, wasaidie maisha mazuri. Kama nyumba ilikuwa nyumba ya tembe, ujenge nyumba ya bloko. Kama alikuwa hawana baskeli, ununue na gari, maana wamezaa mshale. Mshale unapiga mbali, maana ni mtu wa maono, lakini si unafanana wale. Wewe wenzako wanakaa kwenye baba za tembe, na unasema hasa na mimi nakaa hapa kwenye mti wa mbuyu. Hayo mambo yanafanana kwa sababu nafsi imewekwa kwenye mibuyu, nafsi imewekwa kwenye mibuyu, nafsi imewekwa kwenye mavi ya ng'ombe, inafanana mavi ya ng'ombe. Lazima utoke kule, uiambie nafsi ikombolewe, nafsi ingie ndani mwako. Kama una elimu unakwenda vizuri, kama una utajiri unakwenda vizuri, kama una biashara unakwenda vizuri, maana nafsi yako imekwenda, imekaa ndani yako, unaona kitu, unafanya kitu, unatembea juu juu, alafu unasema nafsi yangu miliki, maana Yesu Kristo ndiye mwokozi wangu. Haleluya! Hey, nafsi yako, nafsi yangu burudika, unaburudika na Yesu, sio nafsi unaburudika na mzimu kwa nyumbani, mzimu unakumeza. Haya, yule mtu akasemaje? Niliona nyoka ni mkubwa yule, anatoka hapa mpaka kule kwenye lami, lakini anakuja huyu bwana ni mkubwa, ana akili sio kawaida, lakini kilichompata ni kikubwa, hana raha. Na kila anapofika anakwambia mimi nafukuzwa, nikifika na ugomvi. Ana akili kweli. Kaambia nyota ya utajiri imeshikwa, nyota ya kibali imeshikwa, kwa hiyo hutaweza kusurvive, nafsi yako imekamatwa. Anasema ni kweli. Yule nyoka mpaka anakwenda hivi, anakwenda anataka kumgonga, alafu baadaye anashangaa na ameingia kwenye neti analala na mimi. Kaambia huyo, tatizo haliko huko nje, tatizo liko katika miungu. Miungu imekukatisha chini.
Ambia na goti limevunjika, kiuno kimevunjika, kimegawanyika, sina namna. Kiuno kimevunjika, kimegawanyika. Niwaambia wamekukatisha chini. Waliokatisha sio nini? Ni nafsi, ni wachawi. Mzimu wa kwao unataka upate kiti. Hiyo kiti ukikubali sasa ukashika ile mandulele ukapiga chaka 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 chaka, au ukapunga pepo, mambo ni mazuri. Lakini wewe unakwenda kwenye huko na wakati wewe ni kiti. Wewe unasema mimi ni mtoto wa kwanza. Kumbe wewe ni mtoto wa kwanza, basi utakuwa pewa mikoba. Sasa unasemaje wewe engineer? Engineer huko hakuna. Kwa wachawi hakuna mainjinia. Waachia wengine ndio maana wanakufukuza. Maana umekaa katika nafasi ya kwako. Wewe unatakiwa upewe vibuyu, wewe unatakiwa utembee na mikoba, ucheze mpaka urukeruke, maana wewe si wa huko. Wewe lakini nimetoa nadhiri. Nadhiri yangu nimwambia Bwana atakutumikia. Kwenye ufugo wangu utajenga nyumba za Mungu. Kaambia sio za Mungu. Nenda kule, ukishindwa ni mkombozi. Kweli nimesikia. Kiuno kimekatwa, mguu umekatwa, goti limekatwa. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu za uharibifu zimemwambia huku si kwenu, na zimetumia wachawi, wamechukua nyota ya kibali, wamechukua nyota ya utajiri. Jamaa anaishi maisha ya wasiwasi. Kwa nini anaishi maisha ya wasiwasi? Kwa sababu nafsi yake hakupata watumishi wenye ufunuo wa kutatua matatizo. Hao ndio kutatua matatizo. Nafsi yako ikombolewe. Haleluya. Maana hizo ndio madhabahu inayozuilia kumiliki baraka ndani ya agano. Haleluya. Kitabu cha Torati, Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Kumbukumbu la Torati.
Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata.
Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakutukuza juu ya mataifa yote, na baraka hizi zote zitakujia na kupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Mungu anasema, unayemwambia Abrahamu toka, anamwambia hasa sikiliza, itakuwa umetoka kwenye hizo madhabahu, kinachofuatilia ufunuo. Unajua hapa ndipo watu wanakosea. Anakuja anaombewa, anasema nimekomboa, nimefanya hivi, anakimbia tena kwenye ile madhabahu, anaingia kama nguruwe mchafu. Nguruwe inasafishwa, imekuwa safi, anasema huku sio kwetu, unarudi kwenye matakataka, nguruwe mchafu. Kumbe anasema baada ya ukombozi kinachotokea, endelea na ufunuo usiokoma. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kufanya kutunza maagizo yako ninayokuagiza leo, ndipo hivyo baraka zitakujia na kukupata. Baraka zinakujia na kukupata wakati umekombolewa, unatembea katika ufunuo wa Yesu Kristo. Lakini utakapokomboa ukarudi tena kule, kwa heri. Maana na mimi umeacha maagano, umevunja madhabahu, alafu baadaye umeua manabii. Kwa hiyo huna maana. Hayo unakuwa kama Mwisraeli aliyotoka nchi ya Misri, alafu anasema turudi tena Misri, twende tukatumikie Farao. Kumbe ukishatoka huko umeonja siri huko, uendi Misri ukafanikiwa. Wewe wenyewe angalieni watu hapa watakaojifunza wakifanikiwa. Wakishafanikiwa ukirudi hapa, ukarudi ukasema narudi kule kwenye miungu, labda kuna mataputapu, utakutana mataputapu, utafia jangwani. Kwa nini? Kwa sababu hakuna muujiza mbele ya bahari ya Shamu uende kwa Farao tena. Maanake kwamba hivi hata shetani hakutaki, maana amegundua siri, anakuona huyu ni mamluki iliyokuja tena huko. Ndio maana mtu atakayekuja hapa alafu akapata siri hapa, alafu akajirusha nyuma, hali yake ni mbaya kweli. Kwa nini? Kwa sababu atafia jangwani, maana hakuna bahari, hakuna muujiza kwa bahari ya Shamu. Musa hawezi tena kuja kula kwa kwenye bahari ya Shamu akwambie kwa heri nenda kwa Farao. Hakuna kula matango, hakuna matikiti, hakuna vitunguu saumu, hakuna nyama, hakuna chochote. Utazunguka mpaka unakufa. Kwa nini? Kwa sababu umeonja siri za ufunuo, hata shetani hakutaki. Na ndio maana nawahurumia watoto hapa. Jamani, kaeni hapa, msidanganywe na watu walioharibika akili zao. Hapa ukishapata hii siri ni kama mtu anafika mbinguni. Halafu useme mimi sasa nimefika mbinguni, nashuka halafu nacheza dansi. Angalia mambo atakayokupata. Kwa sababu unakwenda ni moja kwa moja kwa shetani. Kwa nini? Shetani hatakuruhusu.
Maana amegundua siri, anakuona ni mamluki iliyokuja. Kwa hiyo watu wataambia muangalieni sana huyo, na ndio maana hapa ni siri. Hiki ni chuo cha kuweza kumiliki baraka ndani ya agano. Kwa hiyo ukitoka hapa hakuna nafasi tena ya chuo. Hiki chuo ni from Kingdom of Heaven, kinatoka mbinguni. Tunapata revelation every day, every week tunapata ufunuo. Watu wanatakiwa waende hivi, tunapata ufunuo, fundisha hivi na hivi, na bado unajua nini? Ukitoka hapa tunaingia kwenye miungu. Mungu anaambia ukitoka hapa unaingia katika miungu. Sasa ndio utajua siri. Watu hawajui miungu, lakini hiyo ndio inayosababisha wakae. Kwa hiyo hapa tunafundisha kutokana na syllabus ya mbinguni. Hatufundishi mambo juu juu, kwa sababu huo ufunuo hautakoma mpaka Yesu arudi. Haleluya! Na hata mtu wa kurithia tumempewa, ana miaka 13 sasa hivi. Naambiwa huyu atachukua nafasi yenu, huyu atachukua nafasi yenu. Kwa hiyo mleeni, muandaeni, kwa sababu ufunuo nao nitauhamishia kwake. Si unaona jinsi Mungu alivyo? Kwa hiyo huduma hivi, hii huduma ina mpango kama ile ya Musa. Lazima watu wafike Kanani, lazima watu waliashiwe Kanani, lazima watu wastawi, lazima waende mbele. Kwa hiyo ufunuo haufi. Hata ukipigana nao ufunuo ni kama unapiga mateke mchokoo, maana bado atamrithi huko, na baada ya mrithi ataambiwa mrithishe huyo, baada ya mrithi atamrithisha mpaka Yesu arudi. Kwa hiyo hapa ukipiga umepiga mateke mchokoo, kwamba mchungaji sasa amefikisha miaka ile, sasa akipumzika ule ufunuo unaisha. Hauishi. Yoshua anakuja nyuma, Musa anaposimama, Yoshua anakuja nyuma. Kwa hiyo safari ni mbele kwa mbele. Watoto wako watabarikiwa, wewe utabarikiwa, vijukuu vitabarikiwa, vitukuu vitabarikiwa, vilema vitabarikiwa, vile mwekeza vitabarikiwa. Maana ni ufunuo ambao haukomi mpaka Yesu aje kuchukua. Haleluya! Ndio maana tunakuwa hero, mashujaa. Mashujaa hawafilisiki. Sisi ni matajiri tusiofilisika, maana tumepewa ufunuo wa mbinguni. Kwa hiyo unapokuja hapa acha kulala, unapoteza muda. Chukua maarifa. Watoto wako angalau warithishe maarifa. Chukua maarifa. Hii ni chembe ya ngano. Haifi. Imekwisha kuingia ardhini, inakwenda na zaa mazao mengi. Ufunuo haufi. Ufunuo hautakufa. Unakwenda kuzaa chembe nyingi na watu watazidi kuendelea kubarikiwa. Wewe unaondoka hapa umepata hasara, imekula kwako. Mashahidi wale waliokuja mkesha, Mungu alisemaje? Mungu anasema watu wakiondoka hapa wanaweka mpaka. Hao wamejua kweli ni mpaka. Kwa hiyo wengine hata wanapokuja wakiondoka hapa, Mungu anaweka mpaka. Maana yake wanakuwa sio watu. Tukizungumza katika mambo ya maagizo wanaitwa mavampire. Mavampire. Yaani maana unaona ni mwenzako akifanya unakumaliza. Kwa sababu gani? Kule akiingia, akitoka kule anakuwa na roho ya mauti. Kwa hiyo kwa vile ni roho ya mauti, anaanza kutukana matakatifu ya Mungu. Kwa hiyo anakuwa na dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Basi na jina lake la kwanza linafutwa mbinguni, haitakuwepo mbinguni. Kwa hiyo akifa hapa ni moja kwa moja anaelekea kushoto. Anaambiwa na shetani, hongera, maana uliona mazuri ukakataa mazuri. Wewe Mungu ukamuita pepo mchafu. Ufunuo ukasema sijui ndio ufunuo ni wa Mungu wa nini. Lakini kwa sababu madhabahu ukishaivunja, endelea na ufunuo. Ukishinda kuendelea na ufunuo utashangaa. Kwa nini? Kwa sababu ufunuo unakusababisha mali zako, kila kitu chako kilinde, utembee katika Mungu. Haleluya. Hey, hapa sisi Bwana hatufilisiki. Hatufilisiki. Kila siku Mungu anasema nasi. Na kila siku wakipumzika kuna wengine. Sisi tunakwenda mbinguni tunaangalia za chini tu. Wengine wanaendelea na ufunuo. Haleluya. Kwa sababu Mungu anataka watu wamiliki. Mungu anataka watu wabarikiwe. Mungu anataka kuona taifa nari. Mungu anataka watu wabarikiwe. Mali hizi zote za dunia ziweze kurudi kwa Mungu, ziweze kumtumikia Mungu ili Mungu atukuzwe. Kwa sababu watu wengi wanakwenda kujisujudu kwa shetani kwa sababu wanafikiri Mungu ana majibu. Mungu ana majibu, maana yeye yule jana na leo na hata milele. Na kwa sababu yeye yule jana na hata milele, anatakiwa tu ukae kwenye ufunuo ambao usiokoma. Haleluya. Ufunuo usiokoma ndio unaokusababisha ufikie destiny ya maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhara ya madhabahu hizo. Madhabahu hizo zinasema kwamba hakuna maskini. Bwana asifiwe sana. Lakini watu wanaweza wakawa maskini. Torati 15:4-6. Torati mlango wa 15 mstari wa 4 mpaka 6. Tunamalizia malizia sasa. Oh, basha. Nisomee.
Lakini hawatakuwako maskini kwenu,
Lakini hakutakuwepo maskini kwenu,
kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako uimiliki iwe urithi wako, kwamba utaisikiza tu kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, uyatunze maagizo yake yote nikuagizayo leo, kwani Bwana Mungu wako
kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli kweli katika nchi ya kupa Bwana Mungu wako uimiliki, kwamba utasikiza tu kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, uyatunze maagizo yake nikuagizia leo, kwani Bwana Mungu wako atakubarikia kama alivyokuahidi,
atakubarikia kama alivyokuahidi, nawe utakopesha mataifa mengi, lakini hutakopa tena, utawatawala.
na utakopesha mataifa mengi, lakini utakopa. Kwa nini anazungumza hakutakuwa maskini kwako? Kwani maskini si wapo? Maskini wapo. Ukisoma kwa ile kitabu cha ziada utasoma mwenyewe kitabu kile cha Mathayo mlango wa 26 mstari wa 11. Yesu akasema hivi, maskini mnao siku zote, lakini hawakujua Yesu alikuwa na maana gani. Yesu baada ya kupaka mafuta na yule Maria, wanafunzi wake wakasema, ni uharibifu gani huu ambao huyu mtu anafanya? Kama hii mafuta ya marhamu ya rado, perfume ingeuzwa kwa pesa nyingi, wamepewa maskini. Yesu akasema, msimtabishe huyu mwanamke kwa kuwa amefanya jambo jema, maana maskini mnao, lakini mimi hamnaye. Maana yake ni kwamba maskini wanaozungumziwa sio wale wa baraka ndani ya agano. Maskini wanaozungumziwa ni wale baraka nje ya agano. Ndio maana nasema maskini mnao kila siku, lakini mimi hamnaye. Maana yake ukiwa na Yesu kila siku unapata ufunuo wa utajiri wa kupata pesa. Lakini watu kwa sababu hawana Yesu, hakuna ufunuo unaoendelea. Maana mtu asiye na Yesu kila siku hana ufunuo unaoendelea, anakuwa na liturujia, anaishi na liturujia, mapokeo aliyomwagizwa watu. Lakini katika Torati anasema, lakini kwenu hakutakaa kuwa maskini. Kwa nini? Kwa sababu agano la Ibrahimu na Isaka na Israeli halina maskini. Bwana alimwambia utakapotoka kwenye madhabahu ya uharibifu utakuwa tajiri na uzao wako utabarikiwa, na utakuwa watoto wako watakuwa wanamiliki mlango wa adui, watamiliki mlango wa adui, watatumikisha watu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao ni mzao wa baraka. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu za uharibifu, za ufukara maskini, za kufa kabla wakati, madhabahu zote zimevunjwa na wanatembea na madhabahu ambayo inaonena mema. Kwa hiyo nguvu ya madhabahu inapoinuka, utajiri unakuja. Nguvu ya madhabahu inapoinuka, miaka mingi inaendelea. Nguvu ya madhabahu inapoinuka, watoto wako wanakuwa vichwa wanasumikia. Nguvu ya madhabahu inapoinuka, wewe unakuwa mtu tu ambao utakuwa mwenye heri, na mataifa watasema hakika huyu mama, huyu baba amebarikiwa kwa jina la Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Hakutakuwepo hata kwetu hakuna maskini hapa. Wewe mwenyewe ni utake mwenyewe ushindwe kutembea kwenye maagizo, lakini hapa hakuna maskini. Ndio maana nasema kama wewe una gari, jitabirie gari. Kama una nyumba, jitabirie nyumba. Kama una uwanja, jitabirie uwanja bwana. Kama wewe unataka watoto wasome vizuri, tabiria watoto wasome vizuri, alafu ukomoe hiyo elimu. Kama wewe unataka kuishi miaka mingi, useme jamani, Daudi amesema ya kwamba miaka 70 au nguvu kidogo 80. No, miaka 120 ile ya Mungu mwenyewe. Maana yake uone mjukuu, alafu una nguvu kama mimi hapa. Haleluya! Hey! Sio unakuwa mtu wa kawaida kawaida hapa, kama mtu anayekula chips. Unakuwa na nguvu. Nguvu zinatoka ndani, si mla chipsi wa nje, si mla nundu ya nje. Hapana, nguvu. Nguvu inatoka kwenye ulimwengu wa kiroho. Nguvu ya ulimwengu wa kiroho ndio inayoumba. Nguvu ya ulimwengu wa kiroho ndio inayoponya. Nguvu ya ulimwengu wa kiroho ndio inakupa maarifa. Haleluya! Hey, tunaona tunajenga madhabahu hapa. Wewe utaona tu. Waliokimbia watashangaa. Na wao kama wanataka kukimbia, kimbia. Lakini baadaye ukirudi hapa hakuna nafasi. Maana sisi tutashughulika na watu ambao wanaotaka kwenda. Haleluya. Hapa unaiona madhabahu inapanda hapa, watajaa fulu mpaka huko. Mpaka kutoka skrini. Ndio utakapoamini ile neno nalokuambia kwamba ufunuo haufilisiki. Watu watafilisika, ufunuo haufilisiki. Maana ufunuo umetoka mbinguni. Hakuna neno linalotoka kwa Mungu linarudi bure. Hiyo sahau. Wewe ukishindwa ushindwe kuchukua tu. Unaona nini ndugu yangu? Unaona nini? Huoni kitu. Unasikia usingizi kila saa. Usingizi, kuna nguvu inakushika inafanya hivi. Uko unafanya. Yaani unasema jamani, wewe nguvu unaniaibisha jamani. Asikuaibishe kwa jina la Yesu, kaa vizuri. Mimi nakuoneke. Najua hapo wote nawaona wote.
Ombeni watoto wangu na wahurumia. Mimi nakuhurumia kwa sababu kadri ninavyosema Kristo atafanyaje? Ataumika ndani mwako. Sio usikate tamaa, wewe njoo tu. Hata ukiona unafanya hivi, usipate shida. Kama mtoto anataka kulia na anataka kulala mpaka analia, hapa usipate shida. Utakaa siku moja utaangalia hivi vizuri. Maana nini? Kristo akumbika ndani, unaona vizuri. Hutaona watu kama miti. Lakini Kristo kama hajaumbika vizuri, unaona nini? Unaona watu kama miti inapita. Yesu inabidi aweke mkono hiyo pa. Unaona nini? Hasa naona vizuri. Haleluya! Maana yake umekamata ufunuo vizuri. Ukikamata ufunuo vizuri, uone watu wanapita kama miti. Naona watu wanapita kama miti. Wewe ufunuo usipite kama miti kwako. Uone vizuri ukamate, maana ndio utajiri wako, utajiri wa watoto wako, utajiri wa maisha yako. Kamata hii elimu, ufunuo wa Yesu, utakuwa wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mimi watu nikiwaambia hivi, sisi hatuna magari kama haya. Tuna maono ya kwenda ya kupaa na ndege. Wanasema, atapaa na ndege. Zile za kukata tiketi. Hapana, sio tiketi. Hapa tunakuwa na ndege yetu na uwanja wetu wa ndege. Tunashuka hapa. Hao wamekuja, manabii wamekuja wa matengenezo. Kongo. Hao wamekuja tena wamekuja. Kwa sababu gani? Tuna message. Ukiwa na message hii ni teknolojia kubwa ambayo hata mtu ambaye aliyegundua ndege hafiki. Mtu wao ukishajua shida ya mtu kumiliki ni nafsi. Unampita mtu aliyeshika ndege, unampita mtu aliyetengeneza ndege, unampita mtu aliyetengeneza Apollo. Bwana, una revelation from kingdom of heaven, kuwatajirisha watu, kuwafanyisha watu waishi maisha marefu, kuwasababisha watu waweze kumiliki mlango wa adui. Kwa hiyo hapa tuambia, hapa tunapakia ndege. Simani nikamwambia mama, kuna siku nashuka, mimi nashuka tena, nilikuwa na nguo ya namna hii, namuona tumeshuka. Kacha. Kacha. Amevaa briefcase, amekuwa na briefcase. Na mimi nimetangulia na muangalia za juu tu. Tunashuka. Kwa nini tunashuka? Tunatoka kuuza maono. Maono ni utajiri mkubwa. Msifikiri ya kwamba ni hapa tu. Tuna maono makubwa. Wewe ambao huoni ndio unaona ni karibu. Hizi tuna maono ya kwenda nchi mbalimbali. Lakini tukija hapa, kama ulijikimbiza, ukija utafundishwa na kina Lilian hapa. Chana jamani, jamani nawataka wale. Ni ngazi kwa ngazi. Na bila shaka naye pia hatutamkuta. Na labda amekwenda huko kwa Ufaransa. Tunatoka huko Ufaransa, tunatoka kwa Sweden. Hao. Jamani, hayo zile sadaka zetu. Hamna cha sadaka yako wewe. Ile sadaka yako ulinipa mimi. Ulimpa Mungu, utanipa mimi. Kwa hiyo ukitoa sadaka yako kuwa msikilizaji mzuri. Maana sadaka yako ndio itakayosababisha umiliki. Maana hayo maarifa yametoka mbinguni. Useme zile sadaka zetu, sadaka yako itanunua ndege kweli? Sadaka inunui ndege alafu usinipe mimi sadaka. Mpe Mungu sadaka, maana ndio atakupa majibu. Haleluya. Utaona matajiri hapa. Si unaona tajiri mmoja yuko hapa. Unamwona mama, hebu simama halafu muangalie. Hebu angalie kule. Unamwona tajiri huyo? Si unaona ana mwili mdogo? Wewe ni Wayahudi, maana tumeona nyota kutoka mashariki, tumekuja kumsujudia, lakini katoka kama kafalme. Anaonekana tu ana nyota ya kifalme. Hayo haina ubishi. Kwa hiyo tajiri anaonekana kwenye ulimwengu wa kiroho. Mtu mkuu anaonekana kwenye ulimwengu wa kiroho. Nyie mnaona mpaka mkubwa na gari moja sema tajiri. Hakuna hata kakilina haja kwani tajiri. Huyu ni mkuu. Kwa nini? Ni ulimwengu wa kiroho, nafsi yake inaonyesha kwamba huu ni mshale unaopiga mbali, huu ni mshale unaopiga karibu, huu ni mshale uliobutu. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaonekana katika ulimwengu wa kiroho. Wako manabii hapa. Namshukuru Mungu, manabii nataka uongezeke ili itimie tabiri mwenyewe. Siku nataka mkae hivi, alafu utabiri unapigwa. Maana wanasema labda wanatengeneza. Sasa hapana. Namwambia Bwana Yesu, inua manabii huko. Wewe inua watoto wao manabii, alafu watabirie vikitokea waseme wewe jamani. Kumbe Mungu alikusha kuja kwetu tukampiga mateke. Wewe ndio kitu kitakachoomba. Manabii tunao. Wengine tayari wametengenezwa. Sasa Bwana asema na bado wataongezeka wengi. Naona kuna manabii wanne hapa wanachipuka hapa. Kwa hiyo mimi nakaa tu. Nakaa tu. Watoto wao ndio watakao wahukumu. Maana mtu akishapewa kinywa cha unabii atahukumu. Atawahukumu ukikaa vibaya. Hasa Bwana anasema acha. Wewe ukifanya basi umepigiwa pale. Anakuambia silikwambia mama. Silikwambia ndio haya. Lakini mimi nikwambia sema jamaa anatengeneza. Sasa mimi nataka manabii watokee wengi.
Mimi na unabii wa kuleta ufunuo. Haleluya. Manabii, tena manabii vijana vijana, manabii wa baba wa kila rika, aone, asikie, aeleze watu habari za ufalme wa mbinguni, kwamba huu is a real revelation from kingdom of heaven. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatutakiwi tuwe maskini. Maskini ndio anasababisha watu wamekwenda kwa madevil worshiper. Unapoona mtu amepigika anakwenda kumwambia shetani, niko tayari hata kutoa ndugu zangu, niko tayari kutoa hata wazazi wangu, niko tayari kutoa hata mke wangu, maana hawana akili. Hapa sasa hakuna kutoa mke, mtoto wala chochote. Hapa ni kuja kuabudu na kupewa ufunuo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ndivyo tunavyoishi. Hakuna kutoa watoto huko, hakutoa watoto. Tunataka watoto nao pia wamiliki. Haleluya. Angalia, unapokosa ufunuo, tunamalizia hapa. Hesabu mlango wa 11 mstari wa 4 mpaka wa 6. Madhabahu za uharibifu zinakusababisha kurudi nyuma. Sasa msije mkafikiri maana watu wanakomboa hadi baadaye wanakimbia, ni madhabahu za uharibifu. Ukiambia vunja madhabahu ya ukoo wa kwenu, labda una kiti cha kwenu, vunja ile madhabahu, jitoe katika ukoo. Kuwa kiongozi wa ukoo, toka huko. Vunja madhabahu, mkomboe mzaliwa wa kwanza. Vunja ile madhabahu, ukicheza nayo zinakurudisha kazi ya bure. Hebu angalia Israeli wametolewa kwenye madhabahu kule Misri. Tunamalizia na hapo. 14 mpaka 16. 4 mpaka 6. Hesabu mlango wa 11 mstari wa 4 mpaka 6.
Kisha mkutano wa wafuasi
Kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa, wana wa Israeli wakalia tena, wakasema,
waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa. Wana wa Israeli wakalia tena wakasema, nani atakayetupa nyama?
nani atakayetupa nyama?
Twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure, na yale matango na matikiti na mboga na vitunguu saumu.
Tunakumbuka masamaki tuliokula kule Misri bure, na yale matango na matikiti na mboga na vitunguu, vitunguu swaumu, lakini sasa roho zetu zimekauka.
Lakini sasa roho zetu zimekauka, hapana kitu chochote,
Hakuna kitu chochote cha maana,
hatuna kitu cha kutumaini isipokuwa hii mana tu.
hakuna kitu cha kutumainia isipokuwa mana tu au kaufunuo tu. Jamani, tumeacha masamaki sasa tunaambiwa mafunuo ya kumiliki Misri, ya kumiliki tena Kanaani, mafunuo ya kumiliki Kanaani. Tunaendelea kula chapati, tunaendelea manyama tumeacha, au roho zetu zinakauka. Wakashikwa na tamaa. Kwa nini unashikwa na tamaa? Wamepoteza ufunuo. Mtu anapopoteza ufunuo huu tunaozungumza, tayari anashikwa na roho ya mauti, na roho ya mauti inamwingizia tamaa. Ukimwingia tamaa, anakumbuka kule akicheza mziki duniani. Akishikwa na tamaa, anakumbuka kama ndugu yao alikuwa mganga wa kienyeji. Akishikwa na tamaa, anakumbuka alipokuwa akipewa pesa za utapeli tapeli. Anasema kweli kule nilikuwa na pesa ya utapeli, lakini kulikuwa hakuna mautapeli. Jamani, rudi utapeli. Ukirudi kule hakuna mlango. Hey, kule utakufa jangwani, hakuna bahari ya Shamu inagawanyika tena. Ndio maana naambia nina nini? Wana wa Israeli baada ya kudharau ufunuo ule wa kuingia nchi ya Kanaani, wakaanza kufikiri kurudi nyuma, na waliporudi nyuma wanafikiri ya kwamba vile walivyoviacha kule nyuma watavifikia, lakini Mungu akasema kule hampiti, nitawaulia huku huku katika jangwa la Seiri. Walifia kule. Kwa nini? Mungu akasema sasa kwamba amekumbuka nyuma, sasa nainua nyoka wa moto. Kwa hiyo mtu akitoka kwenye ufunuo anarudi anakutana nyoka wa moto, mguu upu upu, wanaishia huko. Tena wengine wanaweza kusema jamani, hao wale watu wametuloga, hao wametulani. Hamjalaniwa. Mungu anasema hivi, ukirudi ukaacha ufunuo utakutana nyoka wa moto. Maana Israeli waliotoka bahari ya Shamu wakaruka, hakuna aliyerudi, alikutana na moto na nyoka wa moto. Ukikataa ufunuo utakutana nyoka wa moto. Ukibaki na ufunuo unaambiwa angalia juu, nyoka wa shaba ambao ni ufunuo. Hata majaribu yakija unayapiga tu, hata majaribu yakija unayashinda tu, maana umeangalia nini? Nyoka wa shaba. Wana wa Israeli wakapoteza ufunuo. Walipopoteza ufunuo wakasema wanarudi, lakini hawakurudi. Kilichotokea, yakatengenezwa madudu yanaitwa nyoka wa moto, yakawapiga yakawasababisha. Wakaambia, ninyi ambao mnakubali ufunuo, angalieni juu, kila anayegongwa nyoka wa shaba atakayemtazama ni mbele majeshi, afanikiwa ingie Kanaani. Haleluya!
Haleluya! Hey, wache watu warudi nyuma, maana wakirudi nyuma watakutana nyoka wa moto. Lakini ninyi hata kama mtagongwa gongwa, mnaangalia tu juu, ufunuo unaendelea. Leo una gari, kesho utakuwa na gari. Leo una nyumba nzuri, utakuwa na nyumba nzuri, maana utapewa ufunuo. Leo una biashara kubwa, utakuwa na biashara kubwa. Mpaka tuseme jamani, hivi hizi pesa wakizijua si watamfuata nyuma? Hata wakifuata nyuma hawataziona, maana zinalindwa na malaika wa Bwana. Haleluya! Yaani unakuwa na vitu mpaka unachanganyikiwa. Maana sema hivi ni nini mwingine? Ni wewe. Kwa sababu gani? Ufunuo ndio umekupa mambo haya, umekwenda mbele. Kwa hiyo vijana, jipeni moyo, mpeni moyo, endeleeni mbele, kwa sababu mtaona haya, maana ni Musa huko mbele yenu. Haleluya. Tunamalizia. Anasema kitabu cha Hesabu mlango ule wa 13 mstari wa 32 33. Uone unapopoteza ufunuo unapokwenda mbali. Na hizo zimeambiwa madhabahu za uharibifu. Ukishindwa kutii maagizo, unapoteza ufunuo, unaanza kurudi nyuma. Na ukirudi nyuma, unatamani vitu. Na ukitamani vitu, hutavifikia, utagongwa na nyoka wa moto. Unaona onyo kubwa. Maana ukiingia hapa ukajua kweli. Nyoka ukikimbia, ukimkimbia Mungu, Mungu anatiza nyoka wa moto. Kwa hivyo hautaruka. Huwezi kugawanya bahari ya Shamu. Soma hapo. Hesabu mlango wa 13 mstari wa 32 mpaka 33.
Wakawaletea wana wa Israeli habari
Wale wapelelezi wakawaletea habari mbaya wana wa Israeli kwa nchi ile waliyopeleleza, wakasema ile nchi tuliyofika ili kuipeleleza
ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyopita njiani ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu
ni nchi inayokula watu wanaoikaa, na watu wote tuliona ndani mwake ni watu warefu mno.
wanaoikaa, na watu wote tulioona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili na Wanaanaki
Kisha huko tuliona Wanefili, wana wa Anaki
waliotoka kwa hao Wanefili,
waliotoka kwa Wanefili,
tukajiona nafsi zetu
lakini tukajiona nafsi yetu, yaani tumekuwa mapanzi kabisa, na wao walituona sisi ni mipanzi.
kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona.
Unapokosa kutembea na ufunuo, unaomwona adui yako ni mkubwa anakukula. Ukimwona mchawi anatupa nazi. Siku uchawi mwingi ni wa nazi, si ndio? Huko uchawi wa mnazi wa kuandika kwa nyuma mbele kwenda nyuma. Alafu tena kuna uchawi wa kuvunja nazi na mayai, si ndio? Asubuhi tulikuwa tukiomba pale tukaona watu wameweka uchawi pale. Wameweka wamepasua hapo. Kuna wachawi kweli hapa. Sasa tumewambia sasa msipotapikwa na ardhi mtajua. Eti wanaweka nazi hapo nje, eti watu wasiingie. Yaani mambo madogo. Anasema tumewaona wale watu ni wachawi kweli, alafu wana nguvu, alafu sisi wenyewe tukajiona kama mapanzi, na wao walituona kweli tu mapanzi. Roho zao zikayeyuka, alafu zinawakatisha watu tamaa. Nini kilichoendelea? Kwa sababu amepoteza ufunuo. Unapopoteza ufunuo, unamwona adui anakuwa mkubwa kama mbuyu. Unapopoteza ufunuo, unaona maisha yanaisha kesho kutwa. Unapopoteza ufunuo, unaona una maisha tena. Lakini ukiwa na ufunuo, lazima usonge mbele. Yoshua na Kalebu akasema, hakika hawa watu watakuwa wametuona mapanzi, sisi watakuwa majani, tutawala tena tukatamalaki mji. Lakini majamaa yakalia kweli, wakasema sasa tunachofanya nyinyi hivi, tufanye hivi, tumalizie hapo. Walikataa, na ndio maana waliumwa na nyoka wa moto. Tumalizie hapo, kitabu kiche cha Hesabu 14:1-4 walimaliziwa hapo. Walipokataa ukuendelea na ufunuo, ndiko Mungu akasema sasa naomaliza, kwa sababu ninyi ni wajinga, na kwa sababu ni wajinga na ni wapumbavu, tutamaliziana hapa hapa katika Seiri. Hamtarudi Misri, bali pale mtakuwa vitoweo vya ardhi ya Seiri. Nisome.
Mkutano wote wakapaza sauti zao,
Mkutano wote wakapaza sauti zao wakilia,
watu wakatoka machozi
watu wakatoa machozi usiku ule.
usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia
Kisha wana wa Israeli wote wakamwambia Musa, wakamnukia Musa na Haruni.
Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili.
Mkutano wote wakamwambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili.
Mbona Bwana anatuleta mpaka
Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii tuanguke kwa upanga, wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka.
nchi hii tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri?
Si afadhali turudi Misri?
Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida, tukarudi Misri.
Wakaambiana, na tuweke mtu awe akida, turudi Misri. Hey, unaona aibu hizo, hasara za kukosa ufunuo. Ukikataa kuendeleza ufunuo, roho ya mauti inaingia kwako. Roho ya mauti ikiingia kwako, unaona kule katika ahadi za Mungu ni ngumu. Unaona kule ulikotoka kwenye kule utumwa, unaona rahisi. Hiyo ambavyo wana wa Israeli tukisoma, tunaona habari zao, tunaona ni hadithi, ni kweli walikuwepo. Wanaambia Musa, wake zetu, watoto wetu watakuwa mateka. Jamani, turudi kule, tutafute kiongozi, tutafute Musa mwingine, badala ya kwenda kule kwenye ahadi, tuingie turudi kwenye utumwa. Wanalia kabisa, watoto wetu, wake zetu. Na mwanamume akilia hivyo, akiunga mke wake na mtoto wake, roho zinalia namna hii. Mungu akasema, haya jamaa, kitu mtakachokuwafanya hawataamini. Kumbe hamniamini ya kwamba nimewaambia nawaingiza Kanaani. Kumbe hamniamini ya kwamba mnakwenda kumiliki mji wa maziwa na asali. Kumbe hamniamini. Sasa nyoka wa moto. Sasa ninyi hamtarudi kula samaki tena. Sahaulini samaki. Kama ulikuwa na maendeleo safa, ukirudi nyuma hapa sahau maendeleo tena. Kama ulikuwa na unacheka vizuri, ulikuwa unakula hata hiyo papa, hutaiona papa tena. Hutaona kipande cha papa, hutakutana nacho. Hata manini, hayo tembele hukutana nao. Kwa nini inatokea? Umemtukana Mungu. Mungu ukimtukana, Mungu ni wa kawaida na huruma sana, lakini ukifikia kumtukana Mungu ni hatari. Yaani heri usingezaliwa. Kilichotokea hapa anasemaje? Wakasema tunamtafuta Musa mwingine anayepatana na Farao, turudi kule kwa Farao tuweze kuwa watumwa, tukafie kule, tukafanye dhambi kule, tutumikieni zile madhabahu za uharibifu kuliko kuingia kwenye kutumikia madhabahu inaonena mema. Kwa sababu hiyo sasa wanasema wakalia, Mungu akashuka akawapiga tauni isiyo ya kawaida. Kwa nini imetokea? Walikufa jangwani. Kwa sababu gani? Wamepata ufunuo. Kumbuka kwamba Farao amepigwa mapigo 10 hapo katikati na mchezo. Hivi unafikiri walipotoka huko ukaleta pale mchezo? Kuna vitu vilivyoharibika hata ukaja hapa. Kuna vitu Mungu aliyokupigania hata ukafika hapa, na ndio maana ulipo hapa Mungu anataka kukubariki. Hata ukicheza na ufunuo utapata hasara, utapata hasara ambayo utaisahau. Kwa nini Mungu amepata hasara? Maana amekuleta hapa ili aweze kukumilikisha. Alafu unamuona Mungu ni mpumbavu. Mungu atakuwa mpumbavu. Mungu hapa hasira zinawaka kama nini. Alafu anasema Musa, kaa kando niyapige niyafutilie mbali, maana ni mapumbavu. Ukipewa ufunuo usicheze na ufunuo. Umepewa mtaji, songa mbele, maana lazima ufanikiwe, lazima uende juu, lazima uwe mtu wa maana. Hapa hakuna mtu atakayekuamkia hapa. Nikutabiria, hakuna atakayekuamkia. Dada, msiogope, hakuna atakayekuamkia hapa. Mtaolewa vizuri, mtakaa vizuri, na ndoa zenu zitakuwa ndoa nzuri. Wababa hamtakuwa watu wa ajabu, mtakuwa matajiri wazuri na washauri wazuri. Hapa hakuna aliye chini, aliye chini lazima ainuliwe juu, maana madhabahu inasema ni juu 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 sana mpaka kwa Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame. Kunyang'anya ufunuo wa kuweza kumiliki katika Kanaani yako. Vunja vunja hizo madhabahu, vunja hizo madhabahu katika jina la Yesu. Hizo madhabahu za uharibifu zinazofunga ufunuo wa Kristo ndani ya maisha yao, uteketeze sasa, uvunje sasa katika jina la Yesu, uteketeze sasa, ziharibu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hizo madhabahu unazozuia ufunuo wa kumiliki utajiri unaodumu na heshima, baraka ndani ya agano, utajiri unaodumu na heshima pia. Hizo madhabahu ziteketeze, ziharibu, zing'oeng'oe, ziharibu, uteketeze katika jina la Yesu. Vunja hizo madhabahu, vunja hizo madhabahu. Hiyo ndio amri na hukumu katika nchi utakayoingia. Hiyo ndio amri na hukumu katika Mkuranga unaoingia katika jina la Yesu. Hiyo ndio amri na hukumu katika taifa la Tanzania unalomiliki katika jina la Yesu. Hiyo ndio amri na hukumu katika mataifa unayomiliki katika jina la Yesu.
Hizo madhabahu za miungu ziteketee, hizo madhabahu za miungu ziharibiwe katika jina la Yesu. Sambaratisha, sambaratisha hizo nguo nzito za madhabahu za uharibifu, ng'oa na kusambaratisha, ng'oa na kubomoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ribosha kababa ina karababa, malango ya kuzimu yameshindwa juu ya mtu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye mfalme, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Haleluya, haleluya, haleluya! Shika sadaka yako.